Lakini pamoja na mchango wote huu mkubwa ambao kilimo tunacho, bado utakuta kwamba hali ya Watanzania wanaotegemea kilimo bado sio nzuri. Juzi shirika la takwimu limetoa takwimu hapa, na katika takwimu zile zilizotolewa mimi nilizifurahia zile takwimu kwa sababu zinaonyesha umaskini sasa umepungua. Overall tunasema umaskini wa Tanzania umepungua kutoka asilimia 28 kwenda asilimia 26, si ndio? Kwa hiyo hali kidogo sio mbaya, ni nzuri, tuna improve. Lakini tungependa umaskini uishe. Na cha kusikitisha zaidi, nilipoangalia katika zile takwimu, moja ya mikoa ambayo ipo katika uzalishaji mkubwa wa kilimo ndio mojawapo ya mikoa maskini. Sasa hilo halijanifurahisha hata kidogo. Kwa mfano, nimeambiwa mkoa unaoongoza kwa umaskini Tanzania sasa hivi, ambao hali ya umaskini zaidi, yani ile extreme poverty, unaoongoza ni mkoa wa Rukwa, ambao hali ya umaskini ni asilimia 45. Kwa kweli hizi sio takwimu nzuri. Mkoa wa Rukwa una ardhi nzuri ya kuweza kulima, una maji, una kila aina, lakini cha ajabu ndio unaongoza kwa umaskini. Lakini la pili, mkoa wa pili kwa umaskini sana ambavyo niliambiwa ni Simiyu. Simiyu pamoja na kuzalisha pamba kwa wingi, lakini ni mkoa ambao ni wa pili kwa umaskini Tanzania sasa hivi, ambao wenyewe hali ya umaskini sana ni asilimia 39.2. Sasa hii bado ina, na Simiyu nao ni wakulima. Ukiendelea zaidi, mkoa wa tatu kwa umaskini zaidi, extreme poverty, ni Geita, ambao ni asilimia 37.5. Lakini inaambiwa mkoa wa nne ni mkoa wa Lindi ambao ni asilimia 36. Na mkoa wa tano kwa umaskini, tataja mpaka mitano. Mkoa wa tano ni Kigoma wenye ardhi nzuri, ambao yani una historia nzuri tu, lakini ndio wa tano kwa umaskini ambao una asilimia 34.5. Sasa hebu iangalie mikoa yote hii inayoongoza kwa umaskini. Ni mikoa ya kilimo, ni mikoa yenye ardhi nzuri, ni mikoa ambayo ilitakiwa kwa kweli iwe na uzalishaji mkubwa na kusiwe na umaskini, lakini ndio yenye umaskini mkubwa. Sasa naambiwa mikoa ambayo kuna unafuu, umaskini yani umepungua kwa kiwango kikubwa, ambao umaskini ni mdogo sana, Dar es Salaam. Dar es Salaam umaskini wao ni asilimia 8. Kwa hiyo ndio mkoa bora kuliko mikoa yote Tanzania. Asilimia 8 tu. Lakini mkoa ule wa Dar es Salaam unafuatiwa na mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro hali ni nzuri kidogo, umaskini kule ni asilimia 10. Fuatiwa na mkoa wa Njombe ambao hali yao ni nzuri, hali ya utajiri, hali ya uhakika ni asilimia 87. Kwa hiyo ina maana wana umaskini wa asilimia 13. Mkoa wa nne kwa unafuu ni mkoa ambao anatoka katibu wangu mkuu. Umejitahidi bwana. Mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro wana hali ya umaskini ni asilimia 20. Lakini na mimi nimo nakotoka kuko ngalau. Mkoa wa tano, mkoa wa Songwe, una hali ya umaskini ni asilimia 21.5. Kwa hiyo kuna unafuu kidogo hapo. Sisi ndio mikoa bora. Kwa hiyo mikoa yako kama haijatajwa hapo, iko hapo katikati kwenye umaskini. Maana ni zaidi ya asilimia 25, 21. Sasa tujiangalie wenyewe kwa nini hali iko hivyo. Kwa hiyo tunafikiri hali hii, mikoa kuwa katika hali hii, Wakati uwezo wa kulima tunao ni shida.